Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA, taasisi iliyoko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ambapo tutaangalia ni jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi. Lakini pia tutaangalia ni kwa namna gani wanavyoweza kuhudumia wananchi kiurahisi zaidi kwa wakati mwafaka na bila gharama yoyote. Katika kipindi hiki mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida, tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya makala ambayo unaiangalia kutoka hapa studio, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya majadiliano na maswali mbalimbali kutoka kwako wewe mtazamaji na kutoka kwangu mimi. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond. Ndani ya studio siko peke yangu, kama ilivyo kawaida, nina wageni kutoka Sekretarieti ya Ajira. Ninaye Bwana Mhandisi Samuel Tubuye ambaye ameketi mkono wangu wa kushoto. Yeye ni naibu katibu wa Sekretarieti ya Ajira anaisimamia TEHAMA. Kaongozana na Bwana Kasim Nyaki, yeye ni afisa mawasiliano Sekretarieti ya Ajira ambaye ameketi mkono wangu wa kulia. Kabla tujaanza, tupate ujumbe mfupi.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Ah, rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe huo, mpenzi mtazamaji, ni kujuze tu katika mfululizo wa vipindi hivi vya Serikali Mtandao utakwenda kuona na kusikia ni kwa namna gani taasisi na wananchi wanaelewa dhana nzima ya uwepo wa Serikali Mtandao nchini. Lakini pia utakwenda kuangalia ni kwa namna gani uwepo wa TEHAMA ulivyoweza kurahisisha utendaji kazi katika ofisi mbalimbali. Si hayo tu, utakwenda kuangalia ni kwa namna gani wananchi wameweza kufaidika na uwepo wa TEHAMA nchini. Mpenzi mtazamaji, sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye makala ambayo umeandaliwa hapa studio. Katika makala yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, utakwenda kuona ni jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kuboresha utendaji kazi, lakini pia tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani utoaji wa huduma ulivyoweza kuimarishwa kwa wananchi. Ni jinsi gani wananchi wanavyoweza kupata huduma kwa urahisi zaidi. Hiyo yote ni kupitia mifumo ya TEHAMA katika Sekretarieti ya Ajira. Na kama una maswali yoyote mpenzi mtazamaji, baada ya kuangalia makala hii, unaweza kutuma maswali yako kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia simu yako ya mkononi. Unaandika ujumbe wako, maswali yako pale kupitia namba yetu 0744800295, na kusisitizia tu usipige simu, wewe unatuma maswali yako kupitia simu yetu ya mkononi, ujumbe mfupi huo kwa namba 0744800295. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ni chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa Sheria ya Utumishi wa Umma namba 8 ya mwaka 2002 kama ilivyorekebishwa na Sheria namba 18 ya mwaka 2007 kifungu cha 29 aya ya kwanza, pamoja na marekebisho ya sera ya management na ajira katika utumishi wa umma ya mwaka 1998 toleo namba 2 la mwaka 2008, ambapo katika baadhi ya vifungu vya sera hiyo vimetamka kuwepo kwa chombo maalum cha kushughulikia uendeshaji wa mchakato wa ajira katika utumishi wa umma.
Jukumu la msingi kabisa ni kuendesha mchakato wa ajira katika utumishi wa umma. Tunaendesha kutumia mifumo ya kisasa ili tuweze kuwafikia walengwa wetu vizuri sana, kwa sababu walengwa ni wako nchi mzima. Tunafanya kazi zifuatazo. Ya kwanza, tunatangaza nafasi wazi zinazojitokeza katika utumishi wa umma. Sasa katika kutangaza, tumejikita sana katika matumizi ya mifumo ya kisasa ya ICT.
Maana mifumo hii ya teknolojia tumeona inawafikia walengwa kwa urahisi zaidi popote walipo. Sasa pamoja na kutangaza nafasi wazi, tumepewa jukumu lingine la kisheria la kutafuta wataalamu wenye ujuzi maalum popote pale walipo, tunaweka kwenye kanzi data. Tunapozungumza kwenye kanzi data, bado tunatumia mifumo hiyo ya kisasa katika kuhifadhi taarifa, na ni rahisi zaidi katika kutambua. Unapotaka kuwatumia ni rahisi kutumia ile mifumo na inapatikana kwa urahisi sana. Sambamba na kutafuta wataalamu wenye ujuzi maalum ambao wanatumika na serikali pale inapohitaji, vile vile tumepewa jukumu la kuorodhesha wahitimu wa vyuo vikuu. Sasa tunawasiliana na vyuo nchini, wanatupatia orodha ya wahitimu. Wale wahitimu tunaweka kwenye kanzi data, ambapo serikali inapotaka kuwatumia basi inawasiliana na sisi, wanatumika. Kwa hiyo nayo inakuwa rahisi sana kupitia mifumo ya kisasa kwamba at least wale wahitimu wanaweza kutumika kiurahisi zaidi. Tuna jukumu lingine tuliopewa kisheria, nalo tunatafuta wataalamu ndani na nje ya utumishi wa umma ambao tunasaidiana nao sasa, kwa sababu Sekretarieti ya Ajira ni chombo kidogo chenye watumishi wachache. Kazi yetu kubwa ni kuratibu. Kwa hiyo tunawatafuta wataalamu ambao tunajua na ujuzi fulani, kwa hiyo tunawatafuta either wako ndani ya utumishi wa umma au nje, tunasaidiana nao kuunda majopo ya usaili ili tuweze kufanya kazi kitaalamu zaidi. Vile vile tuna jukumu la kuwashauri. Tunawashauri waajiri kwenye eneo la ajira.
Katika utekelezaji wa jitihada za Serikali Mtandao hapa nchini, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imehakikisha inatumia mifumo ya TEHAMA ili kuwafikia walengwa wengi kwa haraka na urahisi zaidi.
Kazi yetu ni nyeti kidogo na ni kiungo muhimu sana katika utendaji kazi wa serikali. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba katika kuitikia juhudi za Serikali Mtandao tulihakikisha kwamba tunabadilika. Tunabadilika kwa maana kwamba lengo letu ni kuwafikia walengwa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tulichofanya ni kuhakikisha kwamba mifumo yetu inabadilika kutoka kwenye mifumo ya kizamani ambayo ilikuwa ni inatumia makaratasi kwenda kwenye mifumo ya kisasa ambayo inatumia TEHAMA. Tuna tovuti inaitwa www.ajira.go.tz. Sasa hii ni mfumo wa kwanza ambao uko very interactive, maana yake watu wengi wana uwezo wa kuingia na kutoka na kuona tunachokifanya kwa urahisi na muda mfupi.
Tumetengeneza mfumo kwa ajili ya Sekretarieti ya Ajira ili watu hata wakiwa mikoani, wakiwa kijijini aweze kuomba kazi kwa kutumia simu.
Ambao unaitwa Recruitment Portal. Mfumo huu ni mkubwa na ulilenga hasa kubadilisha namna ambavyo tulikuwa tunafanya kazi mwanzoni tulipoanzishwa. Mfumo huu una maeneo makuu matatu: eneo la waombaji fursa za ajira, una eneo la waajiri na una eneo la sisi watumishi wa Sekretarieti ya Ajira.
Ajira Portal tunamaanisha ni mfumo ambao umetengenezwa kwa ajili ya kupokea maombi ya ajira, wakati huo kwa ajili ya kuposti matangazo ya ajira. Pia ni maana ya kubadilishana taarifa kati ya mwajiri, muomba ajira pamoja na Sekretarieti ya Ajira. Kuingia kwenye Ajira Portal, tunaita hii link ya URL, utaandika tu kwa herufi ndogo, utaandika portal.ajira.go.tz.
Mfumo huu unamwezesha mwombaji fursa za ajira kuingia, kujisajili, kuingiza taarifa zake zote vikiwemo vyeti vyake vya elimu na vya kitaaluma. Na mwisho wa siku anapoona tangazo la kazi anaweza akaomba moja kwa moja. Na uzuri wa mfumo huu ni kwamba anapoomba nafasi ya kazi anapewa taarifa moja kwa moja kwamba labda maombi yako yamekwisha fika na yanashughulikiwa. Anapokuwa amekuwa shortlisted atajulishwa kwamba tayari sasa uko kwenye watu ambao wameshachujwa, labda unaenda kwenye hatua nyingine. Lakini mfumo huu pia umetusaidia sisi kama Sekretarieti ya Ajira kwa maana ya rejea mbalimbali. Malalamiko tuliokuwa tukipata labda kutoka kwa waombaji fursa za ajira, wameweza sasa kuwa wanapata taarifa zao au malalamiko yao yanajibiwa kwa wakati.
Lakini lingine ni ile ya kuhakikisha kwamba tunawapa taarifa waombaji kazi wetu. Kwa mfano, tuna kitu kinaitwa bulk SMS system. Sasa ni kwamba mtumishi tunapotaka kumpa taarifa inakuwa rahisi tu kwamba sisi tunatumia kifurushi kile, tunawapa taarifa waombaji wengi kwa wakati mmoja. Mathalan tunawaita kwenye mtihani wa mchujo. Kwa hiyo tunawatumia ujumbe wote kwa pamoja.
Lakini tumekwenda mbali. Kama mnavyofahamu, swala la watumishi hewa limekuwa likizungumzwa sana na serikali yetu.
Lakini na sisi tumekuwa tukihakikisha kwamba tunafanya verification, uhakiki wa taarifa za watumishi. Kwa hiyo wapo wenzetu waombaji fursa za ajira ambao wamepoteza vyeti, na ili ukiwa umepoteza cheti na uweze kupata kazi serikalini, unapaswa wewe kwanza uende ukatoe taarifa Baraza la Mitihani, uwaeleze taarifa zako ziletwe Sekretarieti ya Ajira.
Katika eneo la upashanaji wa habari ambao ni jukumu la kitengo cha mawasiliano serikalini, kuingia rasmi kwenye mfumo wa TEHAMA tulikuwa tukitumia utaratibu wa kutoa taarifa kwa kupitia vyombo vya habari ambavyo vimezoeleka, nikimaanisha TV, redio na magazeti. Sasa kwa Sekretarieti ya Ajira, ukiacha taarifa tu zile za jumla, lakini pia tuna taarifa ambazo ndio kama sehemu ya kazi yetu kuu, ambazo zinahusisha matangazo ya kazi, matangazo ya kuitwa kwenye usaili, lakini pia matangazo ya kupangia vituo vya kazi. Tukaona kwamba baada ya kuingia kwenye huu mfumo wa TEHAMA, tukaona kwamba tutumie utaratibu wa kutoa matangazo ya kazi kwa njia ya TEHAMA. Ndipo mwaka 2012 taasisi yetu sasa ilianzisha rasmi tovuti ya Sekretarieti ya Ajira ambayo inajulikana kama www.ajira.go.tz. Tunatumia kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu mchakato wa ajira, ikiwemo matangazo ya kazi, matangazo ya kuita kwenye usaili, lakini pia matangazo ya kupangiwa vituo vya kazi kwa ajili mbalimbali kwa wale wasaili ambao wanakuwa tayari wameshapangiwa vituo vya kazi. Lakini pia ipo katika kupitia hiyo tovuti ya Sekretarieti ya Ajira tunaona kwamba watu wetu ambao huwa wanaomba kazi, wakati mwingine ukiacha tu taarifa za kazi, wapo ambao huwa wanapoteza vyeti. Pale kwenye website yetu tumetumia kipengele kinaitwa lost report. Kile kinamwezesha yule mhusika aliyepoteza cheti, kama tayari alisharipoti kwenye mamlaka husika, ile mamlaka husika ikatuletea taarifa zetu, yeye kama yupo labda yuko Mtwara, yuko Tanga, yuko Musoma, yuko wapi, hana haja tena kuja moja kwa moja ofisini kwetu. Anaingia moja kwa moja kwenye website yetu, sehemu imeandikwa lost report. Akifungua ile sehemu, ina sehemu ambayo inamtaka yeye aingize namba yake ya cheti cha kama ni cha form 4, cha form 6 au cha chuo. Namba yake akiingiza, au kwa Kiingereza tunaita index number. Kama taarifa zake zishafika, inaambia kwamba taarifa zako tumezipata labda kutoka Baraza la Mitihani, taarifa zako tumezipata kutoka chuo fulani. Kwa hiyo siku yoyote akija kwenye usaili sasa yeye akija, kwa sababu taarifa zake tunazo, hatapata shida ya kufanya usaili. Bali inakuwa na tovuti ya Sekretarieti ya Ajira, lakini sasa dunia imebadilika, tuna mitandao ya kijamii ambayo wateja wengi ambao ni vijana ambao ndio tunadili nao wengi, waombaji kazi, tukaona kwamba kuna haja kuanzisha na fursa nyingine ya kutumia mitandao ya kijamii. Lakini pia mtu mwingine anaweza kukaa katika maeneo ambapo pengine internet vile haipati. Tunaona namba ya simu ambayo anaweza akatumia na kutupata. Na namba yetu ni 0687 62 72 75. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo tumezitumia kwa ajili ya kusaidia utoaji wa taarifa zetu.
Lakini tunapokwenda kwenye maeneo mengine kama eneo la ndani la kiutumishi, tulikuwa tuna changamoto kubwa ya watumishi kuwahi kazini na muda wa kutoka. Wakati huo sasa mtu anapokuwa labda hayupo kazini, huwezi jua labda kwa sababu kwenye lile daftari la awali alikuwa hawezi kuonyesha kwamba huyu anaumwa au amesafiri.
Kwa hiyo kulingana na hizo changamoto, kama taasisi tukaona tutumie sasa ili kuweza kuboresha utendaji wa taasisi, lakini vile vile kuendana na mabadiliko ya TEHAMA, tukaona tuingie mfumo wa kielektroniki ambao ndio tunaita mfumo wa mahudhurio wa kielektroniki au tunauita biometric registration. Sasa katika mfumo huu ni kwamba tulichofanya kwanza, tumeorodhesha watumishi wetu wote wa taasisi, lakini vile vile tukachukua alama zao za vidole, fingerprint. Kwa tukawarejista, tukafanyia usajili kwenye huu mfumo. Ni kwamba asubuhi watumishi wanapofika, kuna anatakiwa mtumishi aende kwenye sehemu ya kubonyeza, ambapo anapobonyeza pale, kwa sababu tayari tumeshachukua taarifa zake ikiwa ni pamoja na jina lake na alama zake za vidole. Kwa mtumishi anapoingia kazini asubuhi anabonyeza. Kwa anapobonyeza tayari taarifa zake zote zinaenda kwenye mfumo kuonyesha muda alofika. Lakini vile vile hata anapotaka kutoka nje ya ofisi au anapotaka kutoka baada ya masaa ya kazi kumalizika au baada ya kumaliza shughuli za kikazi, bado mtumishi anaenda anabonyeza na kuchukua taarifa zake kupeleka kwenye mfumo. Sasa kupitia mfumo huu umeweza kusaidia sana taasisi hasa kwenye masuala ya rasilimali watu.
Hebu sasa tuone kabla mifumo hii kuanza kufanya kazi, hali ilikuwaje ukilinganisha na sasa baada ya matumizi ya mifumo ya TEHAMA kushika hatamu.
Awali wakati tunatumia vyombo hivi habari vya kawaida, kwa mfano redio na TV na magazeti, sisi kazi yetu kubwa ni kuendesha mchakato wa ajira serikalini kwa niaba ya ajira mbalimbali. Sasa unapokuwa sasa katika utaratibu huo unahusisha kutoa matangazo. Sasa kuna matangazo ya kazi, kuna matangazo kwenye usaili, kuna matangazo ya kuita kwa ajili ya kupangia vituo vya kazi. Sasa tunaona kwamba tangazo moja kwa mfano ukisema ulitoa kwenye TV au kwenye redio au kwenye ukurasa mmoja wa gazeti ni zaidi ya shilingi labda milioni 2 labda kwa ukurasa. Sasa utapigana, wakati mwingine huwa tunakuwa na matangazo ya kazi yenye peji zaidi ya 80. Kwa hiyo tukaona kwamba kupunguza utaratibu huu na kutumia njia ya TEHAMA inatusaidia pia kama sisi kama Sekretarieti ya Ajira kupunguza matumizi ya serikali, kwa maana kwamba kuokoa fedha za serikali ambazo badala kama ambavyo sasa hivi tunatumia mfumo huu imeturahisishia kupunguza matumizi ya serikali, na serikali sasa kupitia fedha zile tena inasaidia kupeleka huduma katika maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kifupi sana nasema kwamba sisi TEHAMA imetusaidia sana katika utoaji wa taarifa kwa wananchi kupitia hizo nyanja mbalimbali kama ambavyo nimeeleza.
Kwenye eneo la urasimu, nikizungumzia kwa mfano mfumo wetu ule wa recruitment portal, tumepunguza urasimu wa hali ya juu sana. Awali tulikuwa tuna watu hadi walete maombi yao, waingie kwenye kutuma maombi, labda waende labda posta, atumie kwa EMS. You can imagine gharama za EMS ni zaidi ya shilingi 10,000. Lakini sisi kwa kutumia poto yetu wananchi tumewapunguzia gharama tayari. Anapotaka kuomba fursa za ajira hahitaji kuwa na chochote kile zaidi, anaweza akawa atumia simu yake ya kiganjani, akaenda kwenye internet cafe, anaandika tu barua, anaiscan, ana attach kulingana na kazi alizoomba. Kwa wao wenyewe tumewapunguzia gharama. Sisi kama hapa ndani, unapokuwa humuoni mteja wako ambaye anahitaji fursa ya ajira, maana yake hata eneo la rushwa halipo, kwa sababu kunakuwa hakuna ule ukaribu na kwamba tusaidiane kwa namna gani. Kinachotokea pale ni sifa tu, kwamba huyu ana sifa, tunamchukua kwa sababu yeye anaomba na amekizi vigezo kulingana na mfumo na mahitaji yetu, kwa hiyo moja kwa moja anapata. Kwa hiyo mifumo hii imetufanya sisi tuwe ni taasisi moja ambayo tunasema ni corruption free. Tutakuona siku ya mwisho ya usaili wa ana kwa ana baada ya kuwa umepitia, umechujwa na mifumo yenyewe. Tovuti yetu imeweza sasa kuwa ni moja ya tovuti zinazotembelewa na watu wengi zaidi Tanzania. Naweza nikasema ni Tanzania na Afrika ya Mashariki. Unaweza ukafanya uchunguzi wako kidogo ukaona sisi tumetembelewa zaidi ya mara milioni 20, ikiwa ni maana ya kwamba watu wengi wanaingia kwenye tovuti yetu. Na taarifa zetu pindi tu tunapoziweka kwenye tovuti yetu tunazikuta tayari zimeshaingia kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kwa wengi wanaingia kwetu wanatoa. Mwanzoni ilikuwa ni changamoto, lakini sasa tunajivunia jambo hilo. Tumepunguza kabisa utegemezi wa kutumia magazeti. Kwa hiyo gharama za serikali zimeshuka sana.
Mifumo hii niseme kwamba imesaidia sana serikali, hasa ukiangalia serikali yetu hii ambayo imeahidi kutenda kazi kwa kasi zaidi ya awamu ya 5, imerahisisha kwa sababu zamani tulikuwa tunahitaji bajeti kubwa sana katika kuendesha shughuli zetu, lakini sasa hivi ukiangalia mifumo hii ya kisasa imepunguza sana gharama. Gharama almost inaenda kwenye kiwango cha chini sana kuliko zamani. Kwa hiyo kwa upande wa gharama ni kwamba tunatumia gharama ndogo sana kuwafikia walengwa wetu na kwa wakati. Na mifumo hii ina ufanisi mkubwa sana kwa sababu ukituma taarifa sasa hivi ni tofauti na zamani, posta inachukua wiki 2-3 au gazeti inatumia angalau siku 3-4. Sasa hivi ukituma taarifa inamfikia kwa wakati huo huo. Kwa hiyo hata urasimu nasema umepungua kwa sababu mtu anayetuma taarifa zake ana uwezo wa kufuatilia wakati huo huo na akaona kinachoendelea. Na sisi huku sababu tumejiwekea malengo kwenye mikataba yetu ya huduma kwa wateja kwamba shughuli hii tutaifanya kwa muda fulani, na yule ana uwezo wa kufuatilia. Sasa hata swala la rushwa halipo. Nasema halipo kwa sababu shughuli zetu tunafanya kwa uwazi sana. Na nishukuru kwamba kitu ambacho kimetusaidia sana katika kuendesha shughuli zetu kupitia mifumo ya kisasa, rushwa haipo.
eGA ikiwa na jukumu la kusimamia utekelezaji wa serikali mtandao hapa nchini, imekuwa ikishirikiana na Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma katika kuhakikisha mifumo inayowekwa inakuwa endelevu.
Sekretarieti ya Ajira inajivunia uwepo wa eGA kwa sababu tangu walipoanza majukumu Tunashirikiana nao kwa karibu sana. Eneo la kwanza ambalo nisema tumeshirikiana nao, kwa mfano ujenzi wa poto ya ajira. Wenzetu wale walitusaidia, tulikuwa hatuna budget ya kutosha, lakini tulishirikiana nao kwa kiwango kikubwa, waligharamia na sisi kwa kiwango kidogo tulichangia katika juhudi zao. Kwa hiyo niseme tu, kwanza walitujengea mfumo, lakini hata sasa hivi masuala ya kitaalamu inapotokea tuna tatizo, wenzetu tukiwaambia, tukienda kuwaona na kuwaomba msaada hawasiti. Lakini niseme tu uwepo wao umebadilisha sana utendaji kazi wa serikali au katika utumishi wa umma. Mmojawapo ni sisi. Tulivyoanza, tulianza na changamoto nyingi, lakini jinsi tunavyosogea kupitia eGA tumeweza kubadilisha sana mfumo wa utendaji kazi ndani ya taasisi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni taasisi ambayo ni muhimu sana katika dunia ya leo. Uwepo wake hauepukiki. Ni muhimu sana kwa sababu imerahisisha sana utendaji kazi, imepunguza gharama, imeifanya serikali iwe karibu na wananchi zaidi kuliko katika kipindi chochote cha nchi yetu, na hasa katika uendeshaji wa shughuli za serikali.
Unapozungumzia eGA, kama ilivyo kirefu chake, kwa Kiingereza wanasema ni e-Government Agency. Chochote unachokifanya kwenye taasisi ya umma lazima uwe umeshauriwa au umeshauriana na wenzetu wa eGA. Kwa hiyo sisi kama Sekretarieti ya Ajira, watu ambao tuko chini ya mwavuli mmoja, au nikisema eGA na sisi ni kwamba tuko chini ya wizara moja. Hivyo basi tumekuwa tukishauriana nao kwa karibu sana. Mathalani, mfumo wetu wa recruitment portal ambao tunajivunia kuwa nao umejengwa kwa kushirikiana kwa karibu sana na wataalamu kutoka eGA. Wataalamu kutoka eGA kama wataalamu wa serikali wameweza kuonyesha kwamba watumishi ndani ya serikali wana uwezo wa kujenga mifumo mikubwa pasipo kutumia wakandarasi wa nje. Hili limeweza kudhihirishwa kwa vitendo na wenzetu kutoka eGA, kwa sababu mfumo wetu wa maombi ya kazi ni very comprehensive, haupo Afrika ya Mashariki, naweza nikasema Afrika Mashariki na Kati. Huu umejengwa na wataalamu wa ndani wa TEHAMA, na asilimia kubwa ya wataalamu hao walitoka eGA wakishirikiana na sisi wataalamu wa ndani wa Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo tunafanya nao kazi kwa ukaribu.
Ikiwa ni sehemu ya majukumu ya wakala, jambo majukumu ya wakala ni kusimamia matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa serikali. Kwa hiyo mojawapo ni kutoa ushauri kwa taasisi za serikali kuhakikisha kwamba wanapojenga miundombinu au wanapotengeneza mifumo, mifumo hiyo kweli iweze kujibu mahitaji ya taasisi husika. Hiyo objective ya kwanza. Tunawasaidia, tunawashauri ili kweli ijibu mahitaji ya taasisi husika. Pia tunawashauri ili wasiweze kurudufu kama kuna taasisi nyingine imeshatengeneza kitu hicho na matumizi yake yamekuwa ni madogo, then taasisi nyingine baada na yenyewe kununua kitu hicho hicho, basi tunawashauri basi mshare na huyu.
Oho.
Kwa hiyo tunapunguza matumizi ya serikali kwa ujumla, ya taasisi husika na serikali kwa ujumla. La tatu ni kuhakikisha kwamba wanafuata miongozo na standards zilizopo na viwango vya serikali mtandao, ili baadaye ikifika wakati wa kubadilishana taarifa isiwe tatizo.
Lakini pia tunapoandika maandiko yetu mbalimbali yanayohusu TEHAMA, tunafanya nao kwa karibu, wanatushauri nini cha kufanya ili kuondoa ile hali ya kujirudia kwa mifumo mingi katika taasisi za umma. Kwa hiyo wao kama chombo kinacho modulate, kinachopitia na kuangalia kila taasisi inafanya nini, kwa hiyo wanajaribu kutuweka sisi taasisi za umma zote pamoja na kuhakikisha kwamba mifumo yetu inakuwa ina sura ambayo tunaweza tukaonana, tunaweza tukabadilishana taarifa na mambo mengine kadha wa kadha. Licha ya kwamba tunaendelea kufanya nao mambo mengi wenzetu wa serikali mtandao, lakini niseme tu kwamba wao wana eneo lao kubwa la kutoa msaada wa kitaalamu na kiufundi. Kwa hiyo sisi kama wao ambao walijenga mfumo huu, tulishirikiana nao kwa karibu kujenga mfumo huu wa poto. Pale ambapo wadau wetu wanapokuwa wametuletea maoni au nyongeza, basi tumekuwa tukiwatumia taarifa zile na wameweza kuwa wakiziboresha na kuweka yale kwa kadiri ambavyo wateja wetu wanahitaji. Lakini pili, tunapokuwa tuna jambo lolote la kitaalamu tumekwama sisi kama sisi, tumekuwa badala ya kwenda kutafuta watu wa nje kuja ndani, sasa kimbilio letu limekuwa ni wakala ya serikali mtandao. Unapokwama chochote kile kwenye upande labda wa technical au upande wote labda wa solutions aina yoyote, sisi kimbilio letu limekuwa ni wakala ya serikali mtandao.
Na niseme tu kwamba wao wameonyesha uwezo mkubwa sana, kwa sababu wana majukumu mengi, lakini bado wameweza kuwa wanakuja kwetu kwa wakati, na naamini si kwetu tu, lakini pia ni kwa taasisi nyingine. Kwa hiyo watu ambao bado hawajaanza kuwatumia eGA au hawajaelewa majukumu yao vizuri, mimi ningewashauri tu waweze kuwatumia, kwa sababu sisi tunanufaika nao sana. Labda tu niwaombe wadau wetu wakubwa na wananchi kwa ujumla wa Tanzania watuamini Sekretarieti ya Ajira na waendelee kutupa ushirikiano ambao wamekuwa wakiendelea kutupatia. Lakini tu niseme kwamba mifumo yetu inafanya kazi vizuri, ni rafiki sana, waweze kuwa tu wanawasiliana na sisi kwa zile hotline zetu. Mara zote ni wasisitize watumiaji wetu au wadau wetu ya kwamba taarifa sahihi zinazotoka Sekretarieti ya Ajira ni zile tu zinazopatikana kutoka kwenye vyanzo vyetu halali, ikiwemo tovuti yetu, vikiwemo mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo wasipende kusikiliza taarifa au kupokea taarifa nyingi zinazotoka kwenye mitandao kama WhatsApp na vitu vingine, kwa sababu wamekuwa wakidanganyika na wapiga simu mara kwa mara.
Hapa kazi tu ikianzia juu, manake kila mmoja aliye chini ya Mheshimiwa Rais, aliye chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano, ni kwamba lazima tuende na hiyo kasi. Sasa sisi tumepewa jukumu nyeti sana la kutafuta wataalamu, watumishi ambao tunaita rasilimali watu, ambao itasaidia serikali iendeshe shughuli zake. Kama tukifika na awamu ya pili, na tutafika awamu ya pili, tutafika kwenye maono yetu yale ya 2025. Dira yetu inaishia mwaka 2025, uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Ili uweze kufikiwa vizuri, lazima tuwe na watumishi wenye weledi, sifa stahiki, wanaotenda kwa ufanisi, wenye kujitambua na kujali mteja zaidi. Kwa hiyo ni jukumu la Sekretarieti ya Ajira kuhakikisha kwamba watumishi tunaowapata ambao wanatoka kwenye vyuo tunawachuja vizuri, tunakuwa na mifumo ya kisasa ili waweze kuwa watumishi wazuri, waweze kwenda na ile kasi ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu, na ili tuwezeshe nchi yetu kufikia kwenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umeangalia vizuri makala na umeona jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi. Tumeangalia wakuu mbalimbali wa idara, tumeangalia wafanyakazi mbalimbali wote wakikuelezea TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi na ni kwa namna gani wameweza kugusa wananchi wao moja kwa moja katika kuwapatia huduma vile inavyohitajika kwa wakati ule unaohitajika. Sasa moja kwa moja niwakaribishe tena wageni wangu ndani ya studio. Karibuni tena.
Asante sana.
Niwapeleke moja kwa moja kwenye majadiliano yetu. Kwa kuanza kabisa labda ningeuliza mna mifumo ya aina gani ambayo mnaitumia katika utendaji kazi wenu pale Sekretarieti ya Ajira? Labda nianze na Bwana Tanguya.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Sisi kwa ujumla tunao mifumo mingi, lakini kwa muktadha wa watazamaji wetu ningependa tu nizungumzie mifumo michache ambayo moja kwa moja inapelekea kurahisisha wao kuwasiliana na sisi. Kwa kwanza, tunao mifumo ya upashanaji habari ambayo kwa kuwa nimeambatana na mtaalamu wa mambo ya habari nitamwomba ataelezea kwa kirefu zaidi. Lakini pili, tunao mfumo wetu wa maombi ya kazi ambao huu mimi naweza nikauelezea vizuri sana. Labda kama mimi sijaelezea huu mfumo wa maombi ya kazi, naomba mtaalamu wangu wa mambo ya habari azungumzie mifumo ya kitehama ambayo tunaitumia katika upashanaji habari.
Aya, karibu Bwana Nyake.
Asante. Mifumo ya TEHAMA ambayo tunatumia katika upashanaji wa habari. Unajua kwamba sasa hivi ulimwengu upo katika mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Kabisa.
Kwa hiyo hata katika namna ya kufanya kazi na kuwahudumia wananchi kwa ujumla, serikali nayo inabadili mtazamo wake wa upashanaji wa habari.
Sawa sawa.
Kwa kuitambua hilo, Sekretarieti ya Ajira ilibuni njia kadhaa kwa kutumia TEHAMA ambayo itatusaidia kupeleka taarifa mbalimbali kwa wananchi. Njia ya kwanza ni kufungua tovuti ya Sekretarieti ya Ajira ambayo inajulikana kama www.ajira.go.tz. Sasa tovuti hii ndio inayotusaidia kuweka taarifa zetu mbalimbali pale, ikiwemo matangazo ya kazi, matangazo kutoka kwenye usaili, lakini matangazo pia yanayohusiana kupangiwa vituo vya kazi baada ya zile taratibu zote za ajira kukamilika. Lakini pia ndio inatusaidia kuweka taarifa mbalimbali sasa kwa ujumla, taarifa za umma ambazo zinahusu mchakato wa ajira. Sasa mfumo wa pili ambao pia unatusaidia katika upashanaji wa habari, mbali na tovuti hiyo, ambapo tovuti hii Labda tu kwa faida ya watazamaji ni kwamba ni moja ya tovuti maarufu sana, na tangu imeanza takriban miaka 5 iliyopita mpaka hivi sasa imetembelewa zaidi ya mara milioni 21.
Sawa sawa.
Ukiacha hiyo sasa, njia nyingine ambayo tunaitumia katika upashanaji wa habari, tuna barua pepe za ofisi. Barua pepe ya kwanza inajulikana kwa jina la katibu@ajira.go.tz. Barua pepe ya pili inaitwa gcu@ajira.go.tz. Lakini tuna barua pepe ya tatu ambayo inahusu masuala ya malalamiko, inaitwa malalamiko@ajira.go.tz. Sasa barua pepe hizi zote zinamsaidia mdau wetu kama ana hoja, ana maoni, ana ushauri au kama ana swali, popote alipo anaweza kutumia barua pepe hizi kufanyaje kuwasiliana nasi.
Labda kama una lolote Bwana Tanguya.
Nashukuru sana. Ameelezea mifumo mingi mizuri ya upashanaji habari, lakini mimi nitapenda niongezee mfumo mmoja ambao tumeufanya kwa kushirikiana na wenzetu wa Wakala ya Serikali Mtandao ama e-government.
Aha, unazungumzia eGA.
Yes. Wao tulienda mbali tukaangalia kwamba ni namna gani tunapohitaji kuutuma ujumbe wetu kwa haraka. Si wote wanaweza wakaingia kwenye mitandao ya kijamii, lakini tuligundua Watanzania wengi hasa vijana wanatumia simu za kawaida, licha ya hizi smartphone, simu za kawaida.
Sawa sawa. Za mkononi. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tumejenga mfumo unaitwa bulk SMS. Kwa hiyo tunapokuwa na uhitaji wa haraka haraka wa kuwatumia taarifa wadau wetu muhimu, ikiwa ni pamoja na waombaji fursa za ajira, huwa tunachukua namba zao za simu ambazo tayari tunazo kwenye mifumo yetu, tunawatumia tu message moja na instantly au kwa wakati mmoja nchi nzima wadau wetu wanapata ujumbe wa mfupi wa simu za mkononi. Huo ni mfumo ambao nadhani na wenyewe ni mzuri na umesaidia sana kurahisisha mawasiliano baina yetu sisi na wadau wetu.
Asante sana.
Labda sasa baada ya kutoa maelezo hayo katika mfumo ambao tunautumia katika upashanaji wa habari, nielezee mfumo mwingine ambao tunao ambao ni muhimu sana kwa wadau wetu wa ajira.
Sawa sawa.
Sisi baada ya kugundua, tulipoanza kazi hii tulikuwa tuna changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni kupokea maombi ya ajira. Nadhani unaweza ukafahamu njia zilizokuwa zimezoeleka ambazo hadi sasa hatujazifungia, lakini zipo. Tulikuwa tunapokea mwanzo, tulianza kupokea maombi ya kazi kwa kutumia njia za kawaida, mtu anatuma kwenye barua, anaandika, anatuma, lakini pili wakawa wanatuma labda kwa barua pepe, lakini kulikuwa kuna changamoto kadha wa kadha.
Barua. Posta.
Sasa tulikwenda tukatengeneza mfumo kwa ajili ya maombi ya kazi.
Sawa sawa.
Mfumo huu ni rahisi na ni mzuri na umeonyesha mafanikio makubwa sana. Kwa kwetu sisi leo Sekretarieti ya Ajira tunapotangaza nafasi za kazi kwa kutumia mifumo yetu ya upashanaji habari na ile iliyozoeleka kwa wadau wengine kama magazeti, tunao huu mfumo sasa kwa ajili ya kupokea maombi ya kazi, ambao mfumo huu pia tumeujenga kwa kushirikiana na wenzetu wa Wakala ya Serikali Mtandao. Tulitoa wazo na kwa kuwa hiki ni chombo cha serikali kipo, tukashirikiana nao kwa karibu. Mfumo huu unafanya kazi vizuri na una maeneo makuu matatu. Kwa hiyo kuna eneo la muombaji fursa za ajira, yeye mwenyewe anajisajili kule, anaingiza taarifa zake, na pindi tunapotangaza kazi, basi moja kwa moja anaingia tu kule. Anachofanya ni kuandika barua ya maombi ya kazi, anaiupload kwenye akaunti yake. Kwa huu ni mfumo ambao pia umetusaidia kuboresha utendaji wetu wa kazi.
Aha. Aha. Asante sana. Naona kuna maswali ambayo sasa hivi yameanza kuingia. Kuna swali kutoka kwa Bi Joyce, huyu ameuliza swali lake kutoka Sumbawanga. Anasema hivi, yeye ni mhitimu wa chuo. Je, anataka kujua taratibu za kujiunga na mfumo wenu wa kazi na je, anaweza kuomba kazi bila kusajili katika huo mfumo? Nafikiri tena ni kwenye jambo ambalo labda tuende moja kwa moja kwa Bwana Nyaki.
Asante. Labda kumjibu Dada Joyce. Cha kwanza, kwa sasa huwezi kuomba nafasi ya kazi bila kujiunga kwenye mfumo huu, labda kama tangazo la kazi leo limetoka na maelekezo haya. Lakini sehemu kubwa ya maombi ya kazi ambayo hivi sasa tunayapokea kupitia Sekretarieti ya Ajira ni kupitia mfumo wetu mpya wa ajira ambao ameeleza mhandisi hapa.
Aha.
Sasa labda tu kwa kumsaidia Joyce nimueleze utaratibu wa kujiunga katika mfumo wetu huu wa maombi ya kazi. Zipo njia mbili ambazo anaweza kuingia kwenye mfumo huu.
Sawa.
Njia ya kwanza, anaweza kafungua tovuti yetu ya Sekretarieti ya Ajira ambayo kama nilivyosema ni www.ajira.go.tz. Akiingia kwenye website yetu kuna sehemu imeandikwa recruitment portal. Akibonyeza ile neno recruitment portal ambayo ipo kwenye uso wa tovuti yetu pale, itampeleka moja kwa moja kwenye mfumo wetu. Au njia ya pili, anaweza akaingia moja kwa moja kwenye link ya portal.ajira.go.tz ambayo itampeleka moja kwa moja kwenye mfumo.
Sasa akishafika kwenye mfumo, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza anajiunga, cha kwanza ambacho anapaswa kukifahamu au kuwa nacho, awe na barua pepe ambayo ni hai, active email. Akiwa tayari na barua pepe yake hiyo, akiingia kwenye mfumo wetu pale pale kwenye homepage wanaita, kuna vipengele kadhaa pale, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza tena kwenye kipengele kilichoandikwa register, kwa maana ya kujisajili. Akibonyeza sehemu ya register itafunguka na kumuonyesha sehemu ya kuingiza barua pepe yake ile ambayo anaitumia. Anaingiza namba yake ya siri au neno siri, alafu analiingiza kwa mara nyingine hilo neno siri lake. Akimaliza pale anabonyeza sehemu ya register au jisajili. Akishabonyeza sehemu ile itamletea ujumbe kwamba you have been successfully registered in recruitment portal, au kwa lugha ya Kiswahili kwamba amefanikiwa kujiunga katika mfumo wetu wa ajira. Sasa akishapata ujumbe ule, anachokifanya anaenda kufungua email yake kawaida kama alivyokuwa anafungua siku zote. Akienda kufungua email yake kawaida, atakuta kwenye inbox yake atakuta kuna ujumbe ameletewa kutoka kwenye mfumo wetu huo wa portal, utakuwa umemtumia message kwenye inbox yake. Sasa akifungua ile message sasa, ule ujumbe ambao umetoka kwenye portal utamuonyesha link ambayo atapaswa kuibonyeza ile link. Tunaita ni activation link. Akibonyeza ile link itampeleka tena moja kwa moja kwenye mfumo wetu. Nia ya kutumiwa ujumbe kwenye ile email yake na ile link ni kwamba ili akibonyeza ile link aweze kuhuisha email yake, I mean account yake, au kwa Kiingereza tunasema to activate your account, ili account yake sasa iwe itambulika na mfumo. Kwa akisha activate account yake sasa itampeleka tena moja kwa moja kwenye mfumo. Sasa kwenye mfumo tena pale akienda sasa mara hii tena haendi kwenye register sasa. Ataenda sehemu iliyoandikwa login. Akilogin, akibonyeza pale itamhitaji kuingiza email yake, alafu itahitaji kuingiza neno lake la siri. Baada ya hapo sasa itafunguka kwa upande mwingine hapo ambao sasa itamuonyesha kuna category takriban 7 ambayo atatakiwa kuzijaza. Zile category zipo upande wa kushoto, upande kwenye portal yetu pale. Ya kwanza, category ya kwanza itamhitaji yeye aandike taarifa zake, kwa maana labda jina, namba zake za simu, anwani yake ya posta na kadhalika. Akishaandika zile zote itakuwa uzuri kama ni mtu ambaye anajua kutumia kompyuta, hata hizi simu zetu za kawaida inamuelekeza. Akishamaliza kuandika taarifa zake zile ana save. Anakuja sehemu ya pili ambapo itamhitaji aelezee taarifa zake za kitaaluma, academic qualification.
Aha.
Akifungua sehemu ile ndio inayomhitaji sasa aingize taarifa zake za kitaaluma, kwa maana kuanzia kama ni chuo, labda chuo kikuu, labda ana degree, labda ana diploma, labda ana certificate, labda ana cheti cha kidato cha sita, cheti cha kidato cha nne, vyote.
Hivyo vyote.
Vyeti kwa kifupi ni vyeti vyote vya kitaaluma vinaingia pale. Kwa hiyo akiingia, akifungua, akiingiza labda cheti cha kitaaluma, kunahitaji labda aingize jina, labda index number ya cheti, labda shule aliyosoma, mwaka alioanza, mwaka aliyomaliza, ana save. Akimaliza tena pale pale anapakia kingine kwa hadi viishi. Hiyo ni category ya academic qualification. Akimaliza hiyo, category inayofuata ni ya professional qualification. Sasa category hii ya professional qualification si ya kila mtu anaweza kajaza.
Sawa sawa.
Hii ni kwa wale tu ambao kozi zao walizosoma zinawahitaji kuwa na vyeti vya kitaaluma. Kwa mfano, mtu aliyesoma kwa watu wanaosoma kada za uhasibu, unakuta baada ya kuhitimu wana bodi yao ile inayotambua kwa wahasibu na wakaguzi, ile bodi ya taifa ya wakaguzi inaitwa NBAA kwa kifupi.
Sawa sawa.
Kwa wana cheti kile
Wanawako.
wanawaka kile hicho cheti cha kitaaluma. Wakimaliza hapo, kuna category labda nyingine inafuata labda ni ya kompyuta, ujuzi wa kompyuta atajaza. Akifungua ile pale atajaza ujuzi wa kompyuta aliokuwa nao, kama ana cheti atapakia pale, sehemu ya wadhamini na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa inamuelezea zile category anaenda moja baada ya nyingine.
Baada ya nyingine.
Akishamaliza ana save. Na muhimu sana ni kwamba wakati anaingiza zile taarifa zake, kuna sehemu pale inaitwa kuna dashboard inamuelekeza kwamba kadiri anavyojaza kuna asilimia zinapanda. Sasa ili mfumo huu mtambue kwamba sasa amejaza na anaweza kwamba kazi yote, kazi inayotangazwa kulingana na fani yake itakuwa inapanda kwa asilimia. Sasa ili angalau awe na uwezo wa kuomba nafasi ya kazi ikitangazwa, walau isiwe chini ya asilimia 75 kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo unakuwa unamuelekeza kadri anavyojaza. Yes.
Labda kuna faida gani kati ya hao ambao wamejiunga na huo mfumo wenu na wengine ambao hawajajiunga na huo mfumo?
Faida ya mtu aliyojiunga ni kwamba ukishakuwa umejiunga kwenye mfumo ni kwamba nafasi za kazi zinapotangazwa unakuwa hata kama uko nje ya nchi au pengine uko hapa nchini, lakini pengine uko maeneo ya kijijini ambapo huwezi kupata fursa ya kupakiza taarifa zako wakati huo. Unachopaswa kufanya pale sasa ni Tayari umeshajiunga na mfumo ule. Nafasi ya kazi ikitangazwa ni kuandika tu barua yako ya kazi na kuiweka au kuiweka pale kwenye portal sehemu wakati una apply for vacancy itakuhitaji tu attach barua yako ya kazi. Sasa details zingine zote zipo. Kwa pale wewe unaona unachohitajika wewe ni kuweka tu barua yako ya kazi afu na kutuma maombi yako.
Labda nirudi kwako, naona tumekuacha muda mrefu kidogo.
Yes.
Katika hawa watu waombaji hawa ambao sasa wanatafuta ajira, ambao wamejiunga kwenye huo mfumo ambao nyinyi mmeuweka, vipi kuna upendeleo wowote ambao unafanyika kwa mtu ambaye tayari amejiunga na mfumo tofauti na yule ambaye hajajiunga?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na mimi kabla sijakujibu swali lako, labda nielezee tu, niweke nyongeza ya kile ambacho amekizungumza hapa Bwana Kasim. Nyongeza ya kwenye mfumo wetu kwa faida ya watazamaji ni kwamba mfumo wetu huu sisi, hata kama mtu ana cheti kimoja tu, cheti cha form 4 na labda ana certificate ama diploma, zile 75% ambazo amezieleza utampokea, kwa kuwa tumeweka kwamba kinachotakiwa kwenye mfumo ni taarifa basic zile za awali kabisa za mtu ili tuweze kumfahamu yeye ni nani na ana kiwango gani cha elimu. Lakini maeneo kama yale ya working experience, professional qualifications, yale kwetu sisi sio ya lazima sana. Ndio maana tunawachukua hata wa graduate waliomaliza juzi ambao hawana uzoefu wa aina yoyote. Sasa nirudi kwenye swali lako.
Karibu.
Umeniuliza masuala ya upendeleo. Labda tunao kwa wale ambao wamesajiliwa kwenye mfumo na wale ambao bado. Anyway, kikubwa hapa ni kwamba hatuna upendeleo wa aina yoyote. Lakini ningependa nitoe ufafanuzi kwamba namna ya kuomba nafasi ya kazi inategemea na tangazo limekutaka ufanye nini.
Sawa.
Kwa hiyo, kwa kuwa tumekwenda kwenye TEHAMA, mara zote tumekuwa tukiwaomba wadau wetu wanaohitaji ajira serikalini waombe kupitia poto yetu ambayo imefanya kazi vizuri. Na ninafurahi kukuambia kwamba ni system ambayo tumejenga haipo Afrika Mashariki. Sijui na kati, sina research nyingine, lakini ninachosema ni mfumo wa kwanza wa udahili wa watu serikalini kupitia TEHAMA. Sasa mfumo huu kulingana na tangazo la kazi ndipo ambapo yeye atajua anatakiwa sasa aende kwenye poto au aende kutumia njia ambayo tumeielekeza, kama ni sanduku la barua ama barua pepe. Kwa hiyo ni waombe wadau wetu wapitie vizuri tangazo la kazi. Lakini nyongeze hapo niseme tu kwamba mfumo wetu huu unakwenda mbali, sio tu unatuma maombi ya kazi. Mtumaji wa maombi ya kazi anapotuma, hapo hapo anaposema send, huwa anapokea message kwenye akaunti yake ya barua pepe kwamba maombi yako tayari yamepokelewa Sekretarieti ya Ajira. Kwa yeye akiona ile message lazima itampa hope au tumaini kwamba tayari maombi yangu haya yamefika kule. Lakini pia umetusaidia sisi kwa sababu tuna, kama serikali unavyofahamu, tunapokea maombi mengi zaidi ya 2000 3000. Kwa hiyo mfumo wetu pia unafanya ile kazi ya kushortlist. Kwa hiyo tunawasiliana na waajiri, tunawajulisha kwamba kwa criteria mlizotupa kwenye sifa ya tangazo na namna ambavyo sisi tunakuwa tumeelekeza kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo wale shortlisted candidates wenye sifa za awali huwa wanapatikana. Kwa hiyo baada ya hapo mchakato huwa sasa unaendelea kulingana na uhitaji wa mwajiri, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa tunaifanya kwa niaba ya waajiri wote wa taasisi za umma.
Asante sana. Kuna swali kutoka kwa Miriam. Huyu ameuliza swali lake kutoka Morogoro. Anakuambia tunaomba utuelezee kuhusu kanzi data mlizonazo. Maana tumekuwa tu tukisikia database na wakati mwingine tunasikia kuna watu wanapangiwa kazi kupitia mfumo huo. Labda ungeweza kumfafanulia. Utaanza wewe au nimpeleke Nyaki moja kwa moja? Haya, karibu na
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni swali zuri sana na swali hili wadau wetu wangependa kusikia na kujua. Kwa hiyo nina haki ya kulielezea kwa ufasaha. Nipe muda kidogo.
Karibu.
Asante sana. Kwanza umeniuliza tuna aina ngapi za database tunazozitumia. Ningependa nizielezee. Tunazo kanzi data kadhaa tunazozitumia na hii unaoitaka nitaelezea mwishoni.
Sawa.
Tunayo kanzi data ya wahitimu wa vyuo vikuu. Kanzi data hii inatusaidia sisi wakati wa kuendesha ule mchakato wa ajira kuweza kuhakiki kama kweli huyu alifika kwenye chuo fulani ama hakupita. Kwa ni hatua ya awali ya uhakiki. Kwa taarifa hizi huwa tunazikusanya kutoka vyuo vikuu vyote vya umma na vya binafsi Tanzania. Hiyo ni kanzi data mojawapo. Tunayo kanzi data ya wataalamu, tunasema rare professionals, wataalamu ambao ni wachache Tanzania. Kwa maana ya kwamba taaluma zao bado hazijafikiwa na Watanzania walio wengi.
Kwa mfano wataalamu wa mionzi, wataalamu madaktari bingwa na kadhalika, lakini tunawaita ni rare professionals. Hiyo tunaitunza pia kwa ajili ya kuisaidia serikali pale mahitaji yanapohitajika.
Aha.
Tunayo kanzidata ya watumishi waandamizi ambao muda wote wanaweza wakapata nafasi yoyote ya kitendaji katika serikali. Kwa hii pia tunayo na imekuwa ikiturahisishia sisi pale ambapo kuna mahitaji ya serikali kuweza kutambua kwamba kuna resource people wako wapi na wanafanya nini. Hiyo ni kanzidata tulionayo. Lakini kwa faida ya watazamaji wengine, tunayo kanzidata kwa wale tu waliopoteza vyeti, waliopotelewa na vyeti wakaenda kutoa taarifa zao baraza la mitihani. Sisi tunayo kanzidata, na kinachofanyika hapa kwenye hii kanzidata yetu ya waliopoteza vyeti ambayo ni sehemu muhimu kwa watazamaji wetu, ni kwamba wewe uliopoteza cheti unakwenda baraza la mitihani unatoa taarifa kwamba nimepotelewa cheti changu, au unakwenda kwenye taasisi ya elimu ya juu unawajulisha kwamba nimepotelewa cheti changu, alafu ninaomba taarifa hizi za vyeti vyangu mzipeleke Sekretarieti ya Ajira.
Sekretarieti ya Ajira.
Sisi tunapopokea zile taarifa kutoka kwa mamlaka husika, sasa tunaingiza zile taarifa kwenye database yetu, na ile database yetu tumeiunganisha moja kwa moja kwenye tovuti yetu. Watu wakiingia kwenye tovuti yetu, kuna sehemu tumeandika loss report. Kwa hiyo mtu yule tukishaingiza taarifa zake kule, akienda kwenye sehemu ile loss report, akiingia ndani ataambiwa labda ingiza index number yako. Anaingiza index number yake. Kwa hiyo itampa taarifa, itamuonyesha kwamba taarifa zako za cheti hiki na hiki na hiki ambazo ulipoteza tayari tunazo.
Lakini hii ni kwa wale ambao wamejiunga na huo mfumo.
Hapana. Hii unaweza hata kama hujajiunga na ulipoteza vyeti vyako, unaweza ukaenda kwa sababu ni separate entity.
Vyeti vyako.
Database nyingine ambayo tulionayo ni ya wale ambao tayari walifaulu usaili tukawapangia vituo vya kazi. Na database ya mwisho tulionayo ambayo ndio msingi wa swali la mdau wetu hapo, alikuwa anauliza kuhusiana na database ambayo huwa tunaitoa au tunawapatia fursa za ajira, kitu kama hicho nadhani. Sasa ningependa tu nitoe ufafanuzi kwamba database hii ambayo wengi wamekuwa wakiulizia, licha ya kwamba nimezungumzia database nyingine, ni kwamba database hii ipo kisheria toka Sekretarieti ilivyoanzishwa. Moja majukumu yetu ilikuwa ni kutunza hizi taarifa za watu waliofaulu, waombaji fursa za ajira waliofaulu usaili, lakini kwa bahati mbaya wakati huo tunawafanyia usaili kulikuwa na nafasi chache. Kwa hawa huwa tunatunza taarifa zao. Na pindi sasa tunapopokea maombi ya nafasi za kazi kutoka kwa mwajiri yeyote, tunazungumza naye bwana kwamba kulingana na kada hii unayohitaji tayari tulikuwa tuna watu hawa, kama wanafaa, anapowakubali then huwa tunampatia. Sasa ni namna gani tunavyompatia?
Aha.
Ni kwamba katika wale waliobaki, anayepata nafasi wa kwanza ni yule aliyopata alama ya juu katika wale wote. Yeye atachukua wa kwanza, atachukuliwa. Kwa hiyo kama wanahitajika wawili, ni wawili wa juu. Kama ni 10, tutachukua wale 10 wa juu, tunatoa. Lakini niseme tu kwamba hii database huwa ina muda wake wa mwisho wa kuexpire.
Aha.
Tumejiwekea kanuni za utaratibu mzuri tu kwamba database hii itakaa kwa kipindi cha miezi 6.
Labda kwa kifupi tu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na umewasikia umemsikia Bwana Tangue jinsi alivyokuelezea jinsi gani wanavyoweza kufanya kazi kwa kutumia mifumo mbalimbali. Hiyo yote ni TEHAMA. Lakini si hayo tu, inaweza kukupa faida wewe mtazamaji wangu ambaye umepotewa hata na vyeti, umeona faida yake ni kwamba wana mifumo ambayo inaweza kutunza kumbukumbu. Bado unaweza kuomba ajira na unaweza ukaitumia TEHAMA kuweza kupata vyeti vyako ili uweze kuajiriwa. Hiyo ni TEHAMA mpenzi mtazamaji. Kabla hatujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na uki
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Kuna swali lingine kutoka kwa Toxi, huyu ametuma ujumbe wake kutoka Zanzibar, anasema hivi: wananchi wangependa kujua hili waweze kupata taarifa za matangazo kuhusiana na nafasi za ajira, wanazipataje? Labda nianze na Bwana Nyaki, alafu nije kwako Tanguye.
Asante.
Karibu.
Njia ambayo Sekretarieti ya Ajira inazitumia katika kutoa matangazo ya kazi, tunatoa kupitia tovuti yetu ya Sekretarieti ya Ajira
Ambayo
ni www.ajira.go.tz. Tovuti hii ndio ambayo ndio njia yetu kubwa kama ofisi ambayo tunaitumia kutoa matangazo yote ya kazi, matangazo ya kuita kwenye usaili na matangazo ya kupangia vituo vya kazi. Sasa matangazo ya usaili, matangazo ya kazi yakishatoka, poto inatumika kama njia ya kuwasilisha maombi ya kazi. Lakini matangazo ya kazi tunayatoa kupitia tovuti ya Sekretarieti ya Ajira. Lakini pia tunakuwa tunatoa taarifa fupi ya matangazo hayo kupitia kupitia simu za mkononi na kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini wakati mwingine kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama magazeti, television na redio.
Na redio.
Ndio njia hasa ambayo tunatumia kutoa matangazo ya kazi.
Aha, asante sana. Labda kama una lolote hapo.
Ya, mimi nitaongezea, zipo njia nyingine kwa sababu leo tunazungumzia TEHAMA. Niseme tu kwamba tunao mfumo wa Job Alert System. Mfumo huu ni mzuri sana kwa wadau wetu na ningependa wanisikilize vizuri kwa sababu ni namna ambavyo si muda wote mtu atasoma magazeti, si muda wote mtu anaweza akaingia labda kwenye kuangalia tovuti yetu imesema nini. Lakini simu ya mkononi saa hizi imekuwa ni kama moja ya kitu muhimu cha kutembea nacho kwa vijana wote, na hata kama ni watu wanaoishi vijijini, simu za mkononi zimekuwa zikifanya kazi.
Kabisa.
Sasa ningependa nisisitize mfumo wa Job Alert System. Mfumo huu upo wa njia mbili. Upo unaweza ukapokea taarifa za maombi ya kazi kwa kupokea kupitia barua pepe yako. Unakwenda kwenye poto yetu ambao mtaalamu ameieleza, ambao ni portal.ajira.go.tz. Kwa chini utaona sehemu imeandikwa subscribe, yani ingia sasa ili uweze kuwa unapata taarifa za matangazo ya kazi. Kwa hiyo pindi unapoingia kwenye sehemu ya kujisajili pale, unaingiza email. Kuna aina mbili, utaambiwa unataka kupokea maombi haya kwa njia ya email au kwa simu, utasema mwenyewe. Kwa hiyo pindi tunapoingiza zile taarifa za kazi zilizopo sasa kwenye mfumo wetu, papo hapo wale wote waliojiandikisha kwenye Job Alert System ya njia ya barua pepe watapokea pia taarifa hizo kupitia email zao. Lakini sio tu hiyo, tunao kwa kushirikiana na wenzetu tena wa Wakala ya Serikali Mtandao, tumeweza kuingia sasa kwenye huduma ya simu za mkononi. Ukitaka kutupata sisi utabonyeza nyota 152 nyota 00 alafu unaweka hashtag au leli mwishoni.
Reli
Ukibonyeza pale namba ya kwanza inayokuja, zipo huduma mbalimbali, utaona imeandikwa ajira.
namba 1.
Ukishabonyeza ajira kwenye namba 1, ukiingia ndani kuna maelekezo ya namna ya kujisajili uweze kuwa unapata taarifa zetu za ajira. Kwa nadhani tunaendelea tu, bado tuko kwenye mchakato, tunaendelea kadiri teknolojia inavyobadilika na sisi Sekretarieti ya Ajira tunabadilika ili tuhakikishe kwamba mdau wetu wa kijijini na mjini, ndani na nje ya nchi, anapata taarifa zinazohusu ajira serikalini.
Nafikiri mpenzi mtazamaji umesikia mwenyewe na kuona jinsi wanavyotoa huduma kwa urahisi zaidi, lakini pia TEHAMA ikishika hatamu yake. Mimi binafsi yangu nikiangalia saa yangu sasa hivi naona hainiruhusu kubaki ndani ya studio. Naomba tu tufungashe kila kilicho cha kwetu ili tuweze kupisha vipindi vingine viweze kuendelea. Niwashukuru tu kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi tunafikia mwisho, lakini shukrani za dhati zije kwako wewe mtazamaji wangu. Naomba tukutane Jumanne ijayo. Naitwa Coleta Raymond. Kwa heri.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya